Ndugu zangu Waislamu, katika bid'a zinazofanywa na baadhi ya Waislamu katika mwezi huu wa Rajab ni kwenda kufanya umra. Baadhi ya Waislamu wanawacha kufanya umra katika miezi yoyote iliyopita, wanafanya umra katika mwezi huu wa Rajab wakidhania na kuitakidi kwamba fadhila za umra ni kubwa na thawabu zake ni nyingi katika mwezi huu wa Rajab. Hili ni kosa. Hili ni kosa ndugu zangu Waislamu, Muislamu kuitakidi kwamba umra ya mwezi wa Rajab ina fadhila kubwa kuliko umra ya miezi mingine ni kosa. Maulama wanasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakati bora wa kufanya umra ni ashhurul hajj, miezi ya haji, ile ndiyo wakati bora na wakati muwafaka wa kufanya umra. Ndugu zangu Waislamu, umra inafanywa katika mwezi wowote katika miezi ya mwaka, wakati wowote umra inafanywa, saa yoyote umra unafanya. Lakini wakati bora ambao wanasema maulama ndio wakati ambao una fadhila nyingi, mwezi bora ambao una fadhila nyingi ya kufanya umra ni ashhurul hajj, ni miezi ya haji aliyoisema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Baqara, al-hajju ashhurun ma'lumat. Hii miezi hii Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja, hii ndiyo miezi ya haji na hii ndiyo miezi bora ya kwenda kufanya umra. Ibn Sirin rahimahullah yaqul ma ahadun min ahli al-ilmi yashukku fi anna ashhur al-hajj afdalu fil umra min ghairiha. Hakuna yoyote katika ahlul ilmi anayetia shaka kwamba umra katika ashhurul haji ni bora kuliko umra fi ghairi hadhihi al-ashhur. Kufanya umra katika miezi hii ya haji ni bora kuliko kufanya umra katika miezi mingine. Ibn al-Qayyim rahimahullah fi zadihi yaqul, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Ibn al-Qayyim akielezea umra za Mtume sallallahu alayhi wasallam alizozifanya katika uhai wake, anasema Ibn al-Qayyim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya umra mara nne katika uhai wake. Mara ya kwanza ni umratul Hudaybiyah, kisha umratul Qadha, kisha umratul Ji'rana, na hizi zote alizifanya katika Dhulqa'da, mwezi wa Dhulqa'da, moja katika miezi ya haji. Halafu umra nyingine ni umratu hajjatil wada ambayo aliifanya katika Dhulhijja. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba wakati bora na mwezi bora wa kufanya umra ni miezi hii mitatu ya haji. Pia mwezi mwingine bora wa kufanya umra ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani pia ni mwezi bora wa kufanya umra. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima sahha anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara Umma Ma'qil, alimwamrisha Umma Ma'qil afanye umra katika mwezi wa Ramadhan baada ya kukosa haji na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha afanye umra katika mwezi wa Ramadhan na kusema umratun fil haji umratun fi Ramadhan ta'dilu hajja, umratun fi Ramadhan ta'dilu hajja. Kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan ni sawa na haji. Kwa hiyo mwezi mwingine bora baada ya miezi mitatu ya haji ya kufanya umra ni mwezi wa Ramadhan, si mwezi wa Rajab kama wanavyodai baadhi ya watu. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya bid'a zinazofanyika katika mwezi huu wa Rajab. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wajiepushe na mambo ya bid'a, mambo ya uzushi yote. Muislamu anatakiwa akae mbali na bid'a, kwa sababu bid'a ni kuzusha katika dini, bid'a ni haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha bid'a, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wametahadharisha bid'a, na maulama waliopita na wasasa wanatahadharisha mambo ya bid'a. Badala ya mtu kupata thawabu kwa kufanya ibada sahihi, anapata madhambi kwa kufanya jambo lolote la bid'a.